Ni desturi ya Dayosisi ya Dar es Salaam kuwa na juma la uinjilisti kila mwaka ambalo hutanguliwa na ibada ya misa takatifu tuliozoea kuita misa ya wapelekwa, ambayo sisi sote mara baada ya misa hiyo hutawanyika katika maeneo ambayo yamekusudiwa kufikiwa na Injili katika mwaka husika na kwenda kutoa huduma mbalimbali huko, ikiwa pamoja na kuhubiri, kufundisha, kubatiza, kujenga makanisa na kununua maeneo. Hizo ni kwa uchache tu katika kazi nyingi ambazo huwa tunazifanya. Lakini mara baada ya kazi zetu huwa tunapata nafasi nyingine ya kurudi mbele za Mungu na kuweza kutoa shukrani zetu. Sasa nimesoma aya moja kati ya aya nyingi ambazo nimezisoma kwenye somo letu la Injili, lakini natamani sana kutumia somo lingine kuanza tafakari yangu ambayo Mungu anataka tuifanye, alafu nirudi katika somo la Injili ambalo tumelitumia hivi leo. Naomba tutazame kwa pamoja Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ile ya 10 kuanzia na ile aya ya 17. Pana kisa pale kinachofanana fanana sana na hiki ambacho tunakifanya leo na hasa kile ambacho tulitangulia kufanya katika juma la uinjilisti. Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ile ya 10 kuanzia na aya ya 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanaowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kisa hiki ambacho nimefikiri kukisoma kama sehemu ya tafakari yetu, bila kusahau yale masomo mengine ambayo tumeyasoma kwenye misa yetu, kinasimulia kisa cha tenashara ama wale wanafunzi wa Yesu 70. Tunafahamu Yesu alikuwa na makundi mbalimbali ya wanafunzi, walikuwako 120, walikuwako hawa 70 ambao wanatajwa kwenye kisa hiki, lakini walikuwako 12 ambao wanatajwa kama mitume. Sasa katika kisa hiki kinasimulia ya kwamba hawa tenashara wanarudi na wanakutana na Yesu, na wanarudi baada ya kutumwa na Yesu kwenda kufanya kazi ya kuhubiri na kuwafikishia wengine Injili. Nao wanakwenda wanafanya kazi ile, na wanaporudi sasa ndipo kisa hiki ambacho nimekisoma kinaanza kutokea ama kinaanza kusimuliwa, ya kwamba wale 70 waliporudi wakaanza kumsimulia Yesu nini kilitokea katika kazi ambayo aliwatuma. Wanamweleza jinsi ambavyo pepo walikuwa wakiwatii wakati wakifanya kazi na huduma yao huko walikotumwa na Yesu. Na Yesu naye anaungana nao katika kile wanachomsimulia kwa kuwaeleza ya kwamba hata yeye pia Yesu alimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Yaani ni kana kwamba Yesu anasema kile ambacho wanamwambia yeye ya kwamba pepo waliwatii kule walikokuwa wakifanya ile huduma, Yesu pia aliona jinsi ambavyo shetani alianguka kutoka mbinguni kama umeme. Ni kusema Yesu anaunga mkono kile ambacho wale 70 wanamwambia. Lakini anaongeza neno lingine akiwaambia ya kwamba amewapa mamlaka juu ya pepo na nguvu yote ya yule adui. Amewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na katika hivyo vyote hakuna kitakachoweza kuwadhuru.
Kwa hiyo anakubaliana na maelezo ambayo waliyatoa na anawaongezea kitu ambacho inawezekana hata wale 70 hawakukijua, ya kwamba shetani alianguka kutoka mbinguni kama umeme. Lakini anawaambia jambo lingine. Anawaambia, lakini msifurahi kwa jinsi vile pepo walivyowatii, lakini furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Ndivyo ambavyo Yesu anahitimisha mazungumzo yake ya mrejesho wa wale 70 aliyowatuma. Kwa maneno mengine, kisa cha kutumwa kinafanana sana na sisi tunapofanya katika juma letu la uinjilisti. Katika misa yetu ya mwanzo kabisa kabla ya kwenda kwenye utume, huwa tunafanya misa ya wapelekwa, tunapeana maelekezo na mambo mbalimbali ambayo tunapaswa kwenda kuyafanya kule ambako tunakwenda. Na ninaamini mpokea taarifa jana kutoka kwa kurugenzi ya uinjilisti, nikili sijapata bado nafasi ya kuisoma na kuona kitu gani ambacho kimetokea, lakini najua kutakuwa na ushuhuda mwema mwingi kwa kazi ambayo imefanyika kule. Ninaamini wako watu ambao walikuwa hawajawahi kujua habari zake Kristo, wamejua kwa kuwa sisi tulikwenda kuwahubiria kule. Tunajua yako maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na makanisa na hasa kanisa la Anglikana, lakini kwa sasa tumeweza kupanda kanisa kule. Tunajua wako watu ambao walikuwa hawajawahi kuombewa na wakaponywa magonjwa yao na kusaidiwa katika shida zao, lakini katika juma la uinjilisti wamesaidiwa kule. Na ziko huduma nyingine nyingi ambazo naamini tumezifanya na watu wamepokea baraka nyingi kule. Inawezekana kama tungekuwa na jicho ambalo Yesu alikuwa nalo, pengine tungeweza kumwona pia shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Hayo yote yanaweza yakawa yametokea, na hayo yote yanaweza yakawa yametukia katika maeneo ambayo tumekwenda kufanya utume na huduma yetu. Kwa kama ni mrejesho, inawezekana tukawa na mrejesho mzuri kabisa ya kwamba makanisa tuliyokusudia kuyapanda tumeyapanda, ardhi tulizokusudia kununua tumenunua, watu tuliokusudia wabatizwe wamebatizwa, na kila kitu ambacho pengine tulitamani kukifanya tumekifanya, na pengine furaha yetu inaweza ikawa katika hayo. Lakini mimi natamani asubuhi ya leo kukuongezea kitu kama vile Yesu alivyoongezea wale 70. Ni kweli hayo yote tumeyafanya, makanisa tumepanda, watu wamehubiriwa na kubatizwa, ardhi tumenunua, waliokuwa hawajawahi kusikia habari za Kristo wamesikia. Lakini zaidi ya hayo yote liko jambo ambalo Yesu anasema lakini furahini. Sasa lile lakini furahini ndilo ambalo natamani niliweke pia katika moyo wako kwenye misa hii ya leo ya shukrani, ya kwamba kila mmoja aliyekwenda na kufanya kazi njema ambayo kanisa na Mungu alitaka akaifanye, liko jambo moja ambalo pasipo shaka moyoni mwangu naamini ya kwamba ile kazi Mungu ameiona na ile kazi Mungu anaithamini, na majina yetu yameandikwa mbinguni, na hiyo ndio inapaswa kuwa furaha yetu kubwa zaidi kuliko furaha nyingine zote. Watu kubatizwa ni kweli, kuanzishwa kwa makanisa ni kweli, watu kuokoka ni kweli, wagonjwa kuponwa ni kweli, kufikia maono na utume wa idara ya Injilisti na Dayosisi ya Dar es Salaam ni kweli. Lakini kila mmoja ambaye alijitoa kwa uaminifu, iko thawabu yake mbele za Mungu kwa ile kazi njema aliyoifanya. Na hiyo pengine natamani kama Yesu alivyosema, ndiyo iwe furaha yetu kubwa zaidi. Natamani kusema hili kwa sababu pamekuwa na msemo ambao nimekuwa nikiusikia mara nyingi. Mtu akifanya kitu ambacho hakina malipo, tumezoea kusema mimi sifanyi kazi ya kanisa. Hata sisi wengine wakati mwingine tumeutumia msemo huo. Unapoona mtu anakuambia ufanye kitu na baada ya kufanya hicho kitu unaona kabisa hata kupa fedha, unasema mimi sifanyi kazi ya kanisa. Kwa sababu gani? Fikra ya walio wengi ni kwamba kazi ya kanisa haina malipo. Lakini nachotaka nikwambie, kazi ya kanisa ina malipo, isipokuwa malipo yake si wakati wote ni fedha. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wote ni fedha. Na hicho ndicho ambacho Yesu anatamani tukijue. Najua wako ambao mmeenda mmefanya kazi kwenye mazingira magumu kabisa, Na ninajua kwa uzoefu wa dayosisi yetu ya Dar es Salaam, wako wengine hata zile posho ambazo mlitakiwa mpewe ili ziwasaidie kujikimu hamkupewa. Na wakati mwingine mmepata tabu sana, na wakati mwingine hamjaona thamani ya kile mlichokifanya. Lakini nataka niwaambieni, kila ambaye alitoka na kwenda kufanya kile Mungu alitaka na kanisa lilitaka kupitia kurugenzi hii, iko thawabu yake mbele za Mungu. Inawezekana watu wasione, inawezekana watu wasitambue, inawezekana hata mkurugenzi mwenyewe asione, inawezekana baba Vika asione yule pale, inawezekana hata mimi katibu nisione, baba askofu lazima atakuwa ameona, lakini Mungu ameona kile ulichofanya na iko thawabu yako mbinguni. Kwa hiyo natamani niwatie moyo na kuambia kwamba kazi ambayo tunaifanya ni kazi ya thamani sana. Ni kazi ya thamani sana. Ni kazi ya thamani sana. Kila mmoja aliyekwenda akahubiri, kila mmoja ambaye alikwenda akachimba shimo akaweka mti, kila mmoja ambaye alikwenda sija akakata majani au akaweka bati sija akafanya kitu gani, kila ambaye alifanya kitu, nataka nikwambie kazi ile Mungu aliiona na thawabu yako iko mbinguni. Inawezekana baada ya ile ziara ama ile kazi ulitumia hadi fedha zako binafsi, lakini nataka nikwambie iko thawabu yako mbinguni, na hicho ndicho ambacho Yesu anawatazamisha wale 70. Wasifurahi kwa jinsi ambavyo pepo wanawatii, lakini wafurahi kwa sababu majina yao yameandikwa kule juu mbinguni. Na hiyo mimi ndiyo sala yangu kwenu ninyi na sala yangu kwa kila ambaye ameshiriki katika kazi ile ya juma la uinjilisti. Sasa katika injili ambayo tumeisoma inasimulia jinsi Yesu anavyotazamisha mitume wake na wanafunzi wake. Katika ile aya ya 35 kwenye sura ile ya 12 ya Injili kama alivyoandika Luka, anazungumza habari akiwaambia kwamba viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Alafu anasimulia mambo mengine kadha wa kadha pale, lakini mwisho kabisa kwenye ile aya ya 40 anasema, nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Yesu anatumia maelezo juu ya kufunga viuno vyao na taa kuwaka, akitaka kuwaambia wafuasi wake ya kwamba wanapaswa kuwa tayari kwa ajili ya siku ya mwisho, kwa kuwa hawajui saa wala wakati. Kwenye ile aya ambayo nilisoma wakati nikianza kusema sala, inatueleza kabisa ya kwamba ni heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anakesha. Anasema atamkaribisha chakulani na kuanza kumhudumia. Nia yetu ya mwisho ya huduma na utumishi ni maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa niangalize, sasa hivi kanisa tunapata tabu kwa sababu pengine tunaingia kwa ajili ya ajira, kwa maana ya kwamba hatuna shughuli nyingine za kufanya za kutupatia kipato. Wako, sio wote wako. Lakini kusudi letu la mwisho sisi kumtumikia Mungu pamoja na baraka za maisha haya. Na ndio maana hata Petro anapomuuliza Yesu, tumeacha vyote Bwana tukakufuata wewe, tutapata nini? Yesu anaanza kumwambia kwamba katika ule ulimwengu ujao mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Lakini sio hivyo tu, katika ulimwengu huu mtapokea pia maradufu. Maana yake ni nini? Katika kusudi la msingi la huduma yetu na utume wetu ni maisha yale ya milele. Haya mengine ni matokeo tu. Na ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Sasa katika kisa hiki Yesu anawaambia wanafunzi wake habari ya kuwa tayari. Anasema viuno vyenu viwe vimefungwa. Wasomaji wazuri wa maandiko wanafahamu ya kwamba hata katika kitabu kile cha Kutoka, wakati Mungu amemwambia Musa kwamba nitawatoa wana wa Israeli Misri nipate kuwapeleka Kanaani, kati ya masharti ambayo aliwapa, aliwaambia kwamba watafunga viuno vyao, watakula nyama iliyotokoswa na mikate isiyotiwa chachu, kwa maana ya kwamba kufunga viuno ni kukaa tayari safari. Lakini sio hivyo tu, Yesu anawaambia taa zenu ziwe na mafuta, ziwe zinawaka. Hayo yote Yesu anawatazamisha wanafunzi akiwaambia wanapaswa kuwa tayari kwa ajili ya siku ile ya mwisho.
Sasa siku ya mwisho inawezekana ikawa ni vile Yesu anarudi kwa ajili ya kulichukua kanisa, ama siku ya mwisho ni siku ya mimi uhai wangu katika mwili kukoma. Ni lini, ni wakati gani? Anayejua ni Kristo mwenyewe. Maana mitume walimuuliza, hebu tuambie saa ya haya yatakayotokea. Akasema hata mimi sijui, hilo ni jambo la Baba peke yake. Sasa ni nini ninachotaka kusema? Katika kila siku ya maisha yetu ya huduma tunapaswa kuishi maisha ya kutumika, tukiyafanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Tuyafanye kwa maneno, tuyafanye kwa matendo. Kama ni kuhubiri, tufanye kazi ya kuhubiri. Kama ni kufundisha, tufanye kazi ya kufundisha. Kama ni kuombea, tufanye kazi ya kuombea. Kama ni kusali, tufanye kazi ya kusali. Kama ni kufanya kazi za maendeleo ya kanisa kwa ajili ya ujenzi wake, tufanye kazi hizo, maana hatujui siku wala saa. Unaweza ukafikiri unao muda, kumbe muda umekwisha kuisha. Mawili, aidha wewe uondoke ama Yesu arudi kwa ajili ya kulichukua kanisa. Ni lini? Hakuna ajuaye. Lakini mwandishi anasema heri mtumwa yule ambaye Bwana ajapo atamkuta anakesha, maana atamkaribisha chakulani na ataanza kumhudumia. Kama kusudi letu la msingi ni maisha yale ya milele, kumbe inatupasa sisi kutimiza kazi za huduma na utume kila siku ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala ufalme wa Mungu hauwezi kujengwa kwa wiki moja. Ile wiki moja ni wiki ya kutia chachu, ila baada ya hapo kila siku na kila wakati tunapaswa kufanya kazi za utume. Kwa yako matatu ambayo natamani uondoke nayo kwenye misa hii. La kwanza, furaha yetu isiwe tu kwa sababu tumefanya kazi iliyo njema kwa Mungu na kanisa. Furaha yetu iwe kwamba Mungu ameandika majina yetu katika kitabu kile cha uzima wa milele. Hilo ni jambo la kwanza la msingi sana. Lakini jambo la pili la msingi sana ni kuona kwamba katika kila siku ya maisha yetu tunakesha. Viuno vyetu viwe vimefungwa tayari kwa safari. Taa zetu ziwe zina mafuta na zinawaka tayari kwa kile ambacho Mungu anataka tufanye. Maana hatujui siku wala saa ambayo Mungu atakuja, kwa tafsiri ya Yesu mwenyewe kurudi ama sisi kuondoka katika maisha haya. Wako wenzetu ambao walihudumu kama sisi na sasa wamelala, hawawezi kufanya kazi ambazo tunazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kwenda kuhubiri tena, hawawezi kwenda kukemea mapepo tena, hawawezi kwenda kujenga makanisa tena, hawawezi kwenda kununua viwanja tena. Kwa hiyo sisi ambao Mungu anatupa neema hata sasa, ni lazima tuhakikishe viuno vyetu vimefungwa na taa zetu zinawaka, ili kila siku tuwe katika utumishi, maana hatujui siku wala saa ambayo yeye Kristo atakuja. Na la tatu la mwisho ni hivi, Kristo akitukuta tunatumika, maandiko yanatuambia kwa mafundisho yake Kristo mwenyewe atatukaribisha mezani na kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila ambaye anatumaini la kuja kwa Kristo atakesha. Kila ambaye anatumaini la kuja kwa Kristo atakesha. Atakesha kwa tafsiri ya kufanya zile kazi ambazo Mungu anataka azifanye. Kama ni kufundisha, utazidi sana kufundisha. Kama ni kuhubiri, utazidi sana kuhubiri. Kama ni kufanya kazi za ujenzi wa ufalme wa Mungu kwa maana ya maendeleo, utafanya sana. Kama ni kuombea, utaombea sana. Maana yake nini? Unatamani kiuno chako kiwe kimefungwa na taa yako iwe na mafuta, ili Kristo akija apate kukaribisha chakulani na apate kukuhudumia. Msifurahi kwa sababu jinsi vile pepo wanavyowatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.